Na mbunge wa Jomvu Badi Twalib amemtaka Rais Uhuru Kenyatta na Wizara ya Elimu kuhakikisha kuwa mpango wa ununuzi wa madawati kwa shule za umma unanufaisha mafundi wa kila eneo bunge ili kukabiliana na changamoto ya ufisadi. Akiongea katika hafla ya kutoa hundi ya shilingi milioni 26 kuwasaidia wanafunzi kulipa karo shule zitakapofunguliwa, mbunge huyo alisema kuwa serikali inapaswa kuhakikisha walio na uwezo wa kutengeneza madawati kote nchini wapewe fursa ili kuwapiga jeki kupitia shilingi bilioni 1.9 zitakazotumiwa na serikali katika mradi huo. Aidha, baadhi ya wazazi na wanafunzi wametaka serikali kutafuta suluhu ya haraka ili wanafunzi waweze kurejea shuleni baada ya kuathirika kufuatia msambao wa korona.
Kwa hakika naona mimi vijana wameshukuru Mungu sana, na sisi wazee pia tumeshukuru Mungu sana, kwa sababu ilikuwa ni janga zito sana kwa hii COVID-19 kutokea. Leo watoto wakiamka hawajui watarudia kile klasi cha nyuma walichokuwa wakisoma, na tayari pesa walikuwa washalipiwa za mwaka ule, sasa hawajui watafanya nini.
Lakini mimi nataka kusema kitu kimoja, mpango ule ni lazima uende kwa njia ambayo itakuwa si ya kuufisadi, iende kwa njia ambayo itakuwa transparent na isaidie vijana wetu ambao wako katika mitaa yetu. Kama mimi ninavyozungumza hapa nikiwa mbunge, ziko shule nyingi sana ambazo ziko hapa kwetu. Singependa kuona katika kandarasi hizi kwa amepewa mtu ambaye ni nje ya constituency. Shughuli hizi kwa mashule yetu ni lazima zifanywe na vijana wetu wa hapa hapa.